Dozen Selection.
Zest ni moja kati ya producer ambao wametengeneza hits nyingi sana nchini Tanzania. Right on time. Ukumbuke kwamba ASLAY amepita kwenye mkono wa Zest, lakini pia Kala Jeremiah na artist wengine wengi ambao ni unknown, au sio? Tupo na Zest sahi, Dozen Selection kama kawaida. Tutapiga naye story mbili tatu kujua kwamba vipi, nasikia na pishana sana na ASLAY na michango mingine mingi. Niaje?
Shwari ndugu yangu, nakuwa good good.
Kama kawaida. Kuna zile wanasema ASLAY amekutema sasa hivi na anatengeneza kazi zake sehemu nyingine tofauti. Hiyo issue inakuumiza?
Hainiumizi. Kwanza hajanitema. Yaani mimi ndo niliyemtema. Sihitaji kufanya naye kazi.
Yaani ASLAY amekosea kitu gani sana mpaka utaki kufanya naye kazi?
Hana heshima kwanza. Umeshaelewa? Anashindwa kutambua wapi ambapo mimi na yeye tulikotoka. Mimi nimemtoa mbali. Yaani ni producer ambaye nimefanya naye kwanza pia kazi nyingi sana. Kwa hiyo na mchango mkubwa sana kwenye kile kipaji chake mpaka amefika pale. Umeshaelewa? Kwa hiyo kama na kipaji chake ambacho kipaji chake nimesupport mimi hapa kwa asilimia nyingi. Nahitaji respect yangu. Kwa hiyo mtu kama ni respect naona kama vile sistahili kuwa naye karibu wala yeye hastahili kuwa karibu na mimi hapa.
Mara mwisho kupiga naye story ilikuwa lini?
Ni muda mrefu, lakini jana usiku alinicheck. Alinicheck kuna wimbo wake tulifanya muda mrefu kidogo, alikuwa ameshirikiana na wadogo zake wale. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kufanya video wako Tanga. Akaniambia niwatumie, lakini nikafikiria kitu kimoja, mbona huyu mtu mara nyingi nikimtafuta mimi inakuwa ngumu sana. Ila yeye anapokuwa ananihitaji yeye inakuwa faster tu kumsikiliza. Kwa hiyo nilichokiwaza mimi hapa nikaamua tu nimtoe, nimkatae tu, unaona huyu analeta mambo ya ajabu. Umeshaelewa? Kwa sababu kama ni muda mrefu hatujawasiliana, mimi nikimcheki kuna shida zangu. Mfano mdogo tu, mimi nimetoa wimbo wangu unaitwa Salia. Umeshaelewa? Nimetoa jana. Nimemtumia teaser. Nimetoa juzi, nimemtumia teaser toka juzi. Yaani kitu kama teaser tunashindwa kupost. Wakati mimi nimekusupport kuna vitu vingi sana. Ina maana wewe sio mwana. Kama unashindwa kunisupport tu kupost teaser, mbona mimi nimeweza kufanya kazi zako nyingi sana kwa moyo wote. Nimefanya naye kazi nyingi sana. Alafu pia tulikuwa tuna makubaliano mengi ambayo tumesha kuwa tunafanya na hajawahi kutimia. From nowhere tunakuja unanicheki unataka kazi yako ambayo tulifanya muda mrefu na hujanipa chochote nini, mimi nilikuwa nafanya kwa ajili ya kusupport nini, au kwa sababu mimi najionyesha kwamba kwako mimi nakuheshimu, yaani labda ninavyojionyesha na muheshimu kama mdogo wangu, yeye anaona ile heshima kwamba sometime inakuwa ni dharau, analetea dharau zile dharau zake za yeye. Sasa ndio kitu ambacho kinachoniumiza sana, ushanielewa? Nishafanya naye vitu vingi sana, tushakuwa na makubaliano mengi sana. Kuna kipindi fulani tukaa na management yake tulikuwa tunataka tuandae show Mbeya, ambayo hiyo show itakuwa ni malipo yangu mimi hapa.
Kwa hiyo tuseme kwamba wakati unatengeneza zile hits zote za ASLAY hakuwahi kukulipa.
Hajawahi kunilipa, ila tulikuwa tuna makubaliano. Umeshaelewa kwamba tulikubaliana bwana Zest, kuna makubaliano ambayo tuliingia bwana na manager yake kwamba bwana Zest wewe utaandaa show Mbeya mjini, kwa sababu kipindi kile alikuwa hit. Umeshaelewa? Na show kipindi kile ASLAY alikuwa akifanya show moja inajaza, inaweza kaingiza hata milioni 20, hata 10, 10 na ngapi. Umeshaelewa? Kwa hiyo target yetu ilikuwa ni pale kwamba bwana Zest wewe utaandaa show yako Mbeya ili iweze kukulipa kwenye kazi zako zote. Umeshaelewa? Kwa sababu kazi moja mimi nafanyia shilingi ngapi? 400,000. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kazi zote zile nyingi ambazo tulizokuwa tumefanya makubaliano yalikuwa hivyo, ingawa yalikuwa ni madogo. Umeshaona? Lakini mimi niliridhika nayo, nikaona ni fresh tu. Hii hela hata kama nitaipata itanisogeza sehemu. Lakini toka siku hiyo zikaanza chenga nyingi, watu wanaingilia hapa wanatokea hapa, wanaingilia hapa wanatokea hapa. Ndio sababu kuu inanifanya niseme hivi kwamba siwezi na sitamani kabisa kufanya naye kazi.
Tuseme umetengeneza naye hits ngapi mpaka right now?
Nyingi sana. Nimetengeneza nyimbo kama Pusha, Muhudumu, Kidawa, kuna nyimbo inaitwa Usitie Doa. Nyimbo hata 10 zimefika.
Lakini zote hajawahi kukulipa. Alikuwa anakulipa kila nyimbo moja, umesema anakulipa 400,000 au?
Yani ilikuwa kila nyimbo moja ni 400,000, lakini kwa ile show tu, akili yangu mimi mwenyewe nilivyopiga hesabu kwa kipindi kile alivyokuwa yuko hit, nikawa naona kabisa hiki kitu kitaenda kutokea, kwa sababu hata Mbeya watu wengi walikuwa wanahitaji sana nifanye naye show. Umeshaelewa? Mbeya watu wanamhitaji, kwa ile Mbeya tuka cancel kwamba bwana hii show itakuwa ya Zest, lakini haijawahi kufanyika.
Turudi kwa Kala Jeremiah, ni msanii ambaye umempush pia naye, au sio? Yeye kwa upande wake ni aje aje?
Kala ni mtu safi sana. Kala nimefanya naye vitu vingi sana, nimefanya naye vitu vikubwa, na ndo msanii ambaye naweza nikajivunia hata kesho na kesho kutwa. Ni msanii ambaye ameweka alama kubwa sana ndani ya moyo wangu, haiwezi kupotea. Umeshaelewa? Ni mtu ambaye namrespect na mpaka leo hii bado yeye anani respect. Umeshaelewa? Yani huyo sina lawama naye, na ndo msanii ambaye namu appreciate. Anaheshimu kile kitu ninachokifanya na pia mimi mwenyewe naheshimu anachokifanya. Yes.
Sasa hivi ASLAY yani hana ile kiki tena kama zamani, kwa sababu ya kugombana na wewe, labda ana sehemu ya kutengeneza track nyingi labda kwa free kama ule, au unaonaje?
Unajua sometime hata mtu akiwa ananung'unika mambo hayawezi yakaenda. Tunasemaga hivyo.
Ni mipango ya Mungu pengine labda. Inawezekana venye tulikuwa tunafanya kazi pamoja zinakuwa nyingi, tunafanya kwa pamoja, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa na bless kwetu wote sisi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, jambo lako lolote unalofanya wewe linaweza lisiende popote. Yeah.
Okay, sawa. Sasa kwa sasa hivi afanye jambo gani ili ufanye naye kazi?
Asifanye lolote, sihitaji kufanya naye kazi. Umeshaelewa? Yaani ndio hivyo mwisho. Asifanye lolote wala sihitaji kufanya naye kazi.
Huo ni kwamba mbishe wewe hazitaenda na wewe nini, labda utakwama kwenye jambo moja, zile 400 400 utapata nini, au sasa hivi wateja kama wote?
Siwezi kukwama. Umeshaelewa? Kutokana na yale makubaliano yetu ambayo yalikuwepo, hayajaweza kufanyika. Kwa sio na mimi naona kama yeye ndo ananikwamisha mimi hapa nisiweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi kwa hapa nilipofika panatosha, naweza nikajisogeza mimi mwenyewe, ndo kama hivi najiongeza, natoa nyimbo zangu mwenyewe na wimbo wangu sasa unaitwa Salio ndo nimetoa. Kama vipo watu wote wanisupport kwenye hilo hapo, nadhani itakuwa jambo kuu.
Na hiyo salio ni kwa sababu ya kukaa na ASLAY kwa muda mrefu, umepata experience ya kutunga na mashairi na kwenda kurekod na vitu vingine kibao, au wewe ni msanii since way back?
Ni msanii muda mrefu, lakini ni wimbo ambao nimeimba kutokana na matukio mbalimbali ambayo unakutana nayo. Maisha leo mbalimbali unakutana nayo katika maisha, labda pengine unaumwa, unaenda hospitali inahitajika pesa. Bila pesa utawezaje kutibiwa? Umekamatwa hata na polisi, umefanya kosa lolote hata barabarani, umekamatwa, itahitajika pesa uweze kulipa fine. Sasa utapata vipi kama wale walengo wako hawawezi wakakupa pesa? Au watu wako wa karibu hawawezi wakakusupport pesa? Ndio wimbo unamaanisha hivyo sana.
Okay, sawa. So turudi kwenye production na kazi nyingine. Sasa hivi producers wao wamesema ulikuwa unalipisha 400,000, ni mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna most of producers wanasema bila $1,000 wa rekodi. Wewe unahisi inawezekana mtu kurekodi nyimbo kwa $1,000 kwa producer wa Bongo?
Hicho kitu hakiwezi kutokea na hakiwezekani. Kwa mimi ninavyoijua game ya Bongo, umeshaelewa, haiwezekani. Mtu ambaye anasema anapokea $1,000 huyo lazima nimfikirie mara mbili mbili. Hiyo $1,000 atakupa nani? Wakati hata wasanii wakubwa wenyewe wanaunga. Kwanza maproducer wengi Tanzania wanafanya kazi for free kwa na wasanii wakubwa. Unaelewa? Wenyewe ndio wanawatumia beats zile. Blaza, hiyo beat vipi itatufaa? Itakufaa, itakufaa. Unaweza kutuma hata beat 10 kwa msanii mmoja. Sasa $1,000 atakupa nani hiyo rafiki yangu? Tusidanganyane, hilo alipo.
Kabisa.
Alipo na haliwezi kutokea.
Kwani wewe kiwango chako cha mwisho cha kulipwa pesa na msanii ilikuwa ni shilingi ngapi? Kikubwa ukasema kweli this is big.
Mimi nalipwa 400,000 kila wimbo mmoja, siongei uongo. Naongea ukweli. 400,000 kila wimbo mmoja mpaka saizi mtu akija kurekodi anarekodi kwa 400,000.
Haujawahi kupewa hela nyingine zaidi ya hiyo?
Hakuna zaidi ya hapo. Nani atakupa babu game ya Bongo hii? Mtu anajua kabisa akitoka hapa anaenda kwa, anatoka anaenda kwa ZEST. Ukizingua wewe anatoka hapa anaenda kwa Titache. Akitoka hapa anaenda wapi wapi? Yaani maproducer wengi akupewe $1,000. Hilo swali linawezekana vipi? Ni gumu sana. Mimi hilo nakataa mpaka naingia kaburini. Hakuna mtu anaweza kalipwa $1,000 kwenye production ya Tanzania.
Ambao $1,000 ni kama milioni kadhaa hivi.
Karibia 2.5 hiyo. Yaani tunazungumza hivyo milioni 2.5 upewe babu kwa production. Msanii wa Tanzania anayemjua mimi. Msanii awe mkubwa awe mdogo akupe hiyo hela, shughuli unayo.
Basi niambie kitu kimoja, video ya ngoma yako pamoja na video za ASLAY, au sio, zinakuwaga kwenye YouTube channel ya nani?
Video yangu mimi iko kwenye YouTube channel ya kwangu. Unaelewa, za ASLAY ziko kwenye YouTube channel ya kwake. Yeah.
Dah, noma sana, umetushangaza kwamba wewe na ASLAY hamna ukaribu wa kiivo tena, au sio? Meneja yake anasemaje?
Yaani hamna kitu kitachoendelea zaidi, sitaki mazungumzo nao ya ziada. Yaani hichi ndo naongea leo hii, yani kwa sababu hili swali mara nyingi sana naulizwa kwamba ZEST ASLAY vipi vipi utamna, mimi ndo sitaki kufanya naye kazi.
Na zile ngoma ambazo zimebaki studio za ASLAY vipi? Kuna track ambazo zimebaki bado?
Zimebaki alizonazo abaki nazo, ila zilizobaki asitegemee kama atakuja kuzipata. Yaani ni ngumu sana. Yaani unajua, unakujua ndugu yangu, mtu ukishakuwa amekufika hapa, kitu kisha kufika mwisho. Unajua mimi ni mvumilivu sana. Umeshaelewa? Mimi ndio producer niliyefanya kazi nyingi sana na ASLAY. Sidhani kama kuna labda anayefuatia ni Shilko. Umeshaelewa? Kwa hiyo uvumilivu wangu ukiona mpaka nafikia nasema hii hivi, ujue hamna linalowezekana tena zaidi ya hivyo.
Na ushawahi kuongea na Shirko, labda kwa upande wa Shirko iko poa?
Sijawahi kuongea naye. Sijawahi kuongea naye lolote.
Labda unasikilizaga producers wenzako labda wa Tanzania, kuna track ipi ambayo sasa hivi unahisi kwamba iko fiti sana hii?
Almost nyimbo zote ambazo zimehit. Umeshaelewa? Ziko vizuri sana nyingi. Yaani nashindwa kuelezea nyingi. Maproducer tumekuwa wengi na wote tunafanya katika, kila mtu anafanya kwenye kiwango chake na ubora wake. Kwa hiyo nyimbo nyingi ziko fresh, poa.
ZEST akikwama kuhusiana na mambo ya kazi, production na vitu kama hivyo, huwa anaenda kwa producer gani?
Yoyote yule.
Ambaye nakuwa naona kabisa nikifanya naye hichi kitu nitamatch naye.
Shai kutokea hiyo unakwenda kwa producer gani?
Nimeshafanya na Shilko. Shilko nimeshafanya, ila napendaga kufanya kazi sometime na maproducer ambao hawajulikani. Kwa mfano kama pale kuna mdogo wangu anaitwa Mr. LG, nishaifanya naye. Nimeshafanya kazi na Naro, au maproducer hawajulikani kabisa. Nimeshaona napenda kuwashirikisha. Nikishamuona tu ana kitu fulani kizuri, naweza nikashirikiana naye tukafanya jambo.
Okay, sawa. So video yako ipo YouTube na mchongo mwingine kibao.
Video iko YouTube, wimbo unaitwa Salio. Unaweza ukasearch pale Zest Salio, kila kitu inakuletea, lakini usisahau kusubscribe, like nini. Hata comment yako ni jambo la muhimu sana.
Kwa hiyo ndani umemdisi ASLAY pia.
Sijamdisi ASLAY. Ni wimbo ambao upo kwa ajili ya maisha yetu sisi wote wa Tanzania. Unaweza ukaona kuhusu wewe, unanihusu mimi, unamhusu mtu yoyote yule ambaye yupo kweli anahangaika na maisha. Yeah.
ASLAY ni tajiri na amefanikiwa, kwa hiyo unatafuta kiki. Mtu akiuliza hivyo utamjibuje?
Ningekuwa labda sijai kufanya naye chochote kile, ningekuwa natafuta kiki, na kama naongea uongo basi yeye athibitishe kama mimi naongea huu ni uongo. Mtafute, ongea naye kama mimi ninachoongea ni uongo. Yeah.